Ambacho leo na kesho tutakishughulikia eneo hilo katika ile eneo tu la ukoo, lakini nataka nishughulikie kitu ambacho nakiita kushinda vifuniko vya damu fuatilizi.
Kuna vitu ambavyo tunavipitia si kupenda kwetu, ni kwa sababu ya damu iliyomwagika katika uso wa nchi, ni kwa sababu ya vitu vilivyofanyikwa juu ya uso wa nchi, ni kwa sababu ya viapo vinavyolia juu ya uso wa nchi. Hivyo viapo vinaendelea kutesa wakazi wa nchi, vinaendelea kwa namna moja ama nyingine kuzuia watu katika uso wa nchi wasipate kile ambacho wamekusudia. Tumeangalia kitabu cha Isaya 24, inasema Bwana atapindua nchi, atapindua dunia, na wakaazi wa dunia itakuwa yule akopeshaye na yule anayekopa hali yake ni sawa, anayenunua na auzaye hali yao itakuwa sawa, bwana na bibi yake hali yake itakuwa sawa, ati mtumwa na mjakazi wake hali yake, ama bwana na mjakazi wake hali yake itakuwa ni sawa. Akasema ni kwa sababu laana imeila uso wa nchi. Laana imeila nini? Laana imeila dunia. Dunia inadhoofika, wakuu wa dunia wanadhoofika, wanazimia, wamevunja agano la milele la Mungu. Agano, sheria za Mungu zimebadilishwa, sheria za Mungu zimevunjwa, sheria za Mungu zimekosa mantiki. Na ndio Biblia ikasema, Yeremia akalia, Isaya akalia akasema, oh Bwana Mungu, ole wangu mimi, kukonda kwangu, kukonda kwangu, ole wangu. Bwana akasema, hofu na shimo na mtego vi juu yako, mwenye kukaa duniani. Angalia dunia, akasema dunia kupasuka imepasuka sana, dunia kuharibika imeharibika sana, pengine dunia kuvunjika imevunjika sana, dunia kunaswa imenaswa sana, dunia kuteleza imeteleza sana. Akasema mzigo wa dhambi umeilemea dunia, na itakuwa dunia itaanguka na haitainuka tena. Mwana wa Mungu, tuko katika siku kama hizo. Angalia vile hofu imeteta kila yani kama haukumbwi na hofu unapata kuna shimo. Ambia mwenzako, kumwambia nikisema shimo si unaelewa? Ambia mwenzako mwambie sasa hivi, anasema hofu na shimo na mtego vi juu yako, mwenye kukaa duniani. Mtego ni vitu ambavyo vinafanyika duniani ambavyo hukutarajia. Unapata hali za uchumi zinabadilika, unapata serikali za dunia zinabadilika, unapata mifumo ya vitu inabadilika, inafanya kila mtu anakuwa na hofu. Anasema hata wakazi wa dunia, hofu imejaa katika uso wa dunia. Itakuwa kila atakayekuwepa hofu atakutana na nini? Na mtego. Asiyekutana na mtego anakutana na shimo. Hivyo ndivyo ilivyo katika dunia ambayo tunaikaa siku hizi. Tuko katika dunia ambayo ukiangalia kila mtu ana kilio cha kwake. Ukiangalia katika uso wa dunia tunaoangalia, ukiangalia kwa sababu ya maasi, damu ambayo imemwagika katika uso wa dunia, vifuniko vya damu fuatilizi vimefunika dunia kwa namna tofauti tofauti. Tuko katika siku ambazo unaangalia anayeuza analia, anayenunua pia analia, mnene analia na mwembamba pia analia, mweusi analia na mweupe pia analia, mwalimu analia na mwanafunzi pia analia. Geukia mwenzako mwambie, nani atasaidia mwingine? Wanaoenda kwa miguu wanalia, wanaoendesha magari pia wanalia, waliosuka nywele wanalia, wale ambao pia hawajasuka nywele wanalia, wazungu wanalia, Waafrika pia wanalia, wagonjwa wanalia, madaktari pia wanalia, mahakamani wanalia, wafungwa pia wanalia, waheshimiwa wanalia, wananchi pia wanalia. Marais wote duniani wana vilio katika nchi zao tofauti tofauti, na wananchi pia wanaotawaliwa pia wanalia. Mwananchi asiye na silaha analia, na askari pia analia. Geukia mwenzako mwambie, nani atasaidia mwingine? Mitume wanalia, manabii pia wanalia, wainjilisti wanalia, wachungaji pia wana vilio vya kwao, walimu wa neno wanalia, waimbaji pia wanalia. Tuko katika dunia, ambia mwenzako mwambie, dunia imetufikisha mahali hapo.
Ambia mwenzako, mwambie kila mtu analia, hata kama hazungumzi, ana kilio anacholia ndani kwa ndani. Na hapo ndipo Bwana akasema kwa kinywa cha nabii Yeremia katika Yeremia 15:10 na 11, akasema, Yeremia akalia akasema, ole wangu mama yangu, mbona kunizaa mimi sikukopesha, mbona kunizaa katika uso wa dunia? Mimi sikukopesha kwa riba, wala sikukopa kwa riba, lakini kila mmoja wao hunilaani. Huwa inafika mahali vilio vinapokithiri, kuna watu wanasema oh, ni heri singezaliwa kwa hii familia, ama pengine mbona baba yangu akaoa huyu mama, ama mama akaolewa na huyu baba. Wanafikiria pengine matatizo yanatokana na wazazi wao. Wengine wanafikiria matatizo yao yanatokana na serikali. Wengine pengine wanafikiria matatizo yao yanatokana pengine na mambo yanayotokana katika uso wa dunia. Lakini leo nimekuja kutangazia mwana wa Mungu, wakati ambapo kilio kinakithiri katika uso wa dunia, hakuna suluhisho mahali pengine popote. Bwana Mungu alipoona watu wanalia, akasema hakika nitakutia nguvu ukaweze kupata mema, hakika nitamlazimisha adui akusi wakati wa uovu na wakati wa taabu. Suluhisho letu liko ndani ya Mungu. Geukia mwenzako mwambie suluhisho letu liko ndani ya Mungu. Kilio chochote kile kinachotokea kila mahali hakiwezi kuondoka. Yaani haya mambo yote unayaona, Mungu anatafuta mwanadamu akamrudie. Geukia mwenzako mwambie Mungu anatafuta mwanadamu akamrudie. Hiyo Ayubu 16:18 ikasema, nchi usifunike damu yangu na kilio changu kisipate mahali pa kupumzika. Kunavyo vifuniko ambavyo vinafunika wakazi wa nchi. Duniani kuna vifuniko vya damu fuatilizi. Kama vile kwa njia moja ama nyingine Bwana alisema, nimesikia sauti ya damu ya ndugu yako ikinililia katika uso wa nchi. Wakati ambapo damu inamwagwa juu ya uso wa nchi, na wakati wowote ule ambavyo vitu visivyofaa vinatendeka juu ya uso wa nchi, hiyo damu huwa inaleta vifuniko tofauti tofauti juu ya wakaazi wa nchi. Hiyo damu yoyote ile, damu ya mwanadamu. Kwa nini tusishughulikie masuala ya damu? Damu inabeba uhai wa mwanadamu. Damu inabeba nini? Uhai wa mwanadamu awaye yote yule umejikita katika damu. Kunavyo vitu watu wanasema tunalima hatuoni matokeo, tunafuga hatuoni matokeo, tunajaribu kufanya biashara hatupati faida. Wakati mwingine kutokana na viapo na vilio ambavyo vya damu fuatilizi vinavyolia juu ya uso wa nchi huwa vinafanya. Biblia inasema alimwambia Kaini, akamwambia utalima lakini nchi haitakuzalia matunda. Nchi itazaa michongoma, itazaa mibingiri, itazaa miba, hautaona matokeo katika uso wa nchi. Wakati ambapo viapo visivyofaa ambavyo vimefanywa ama damu imemwagika juu ya uso wa nchi, hiyo damu huwa inaenda ikilipiza kisasi juu ya wakaazi wa nchi. Mahali popote ambapo damu inanena katika uso wa nchi, hiyo damu huwa haiendi bure. Hiyo damu inaendelea kunena hukumu, na ndio tutaangalia katika maandiko. Kwa nini tuangalie mambo haya? Mwanzo 9, Mwanzo 9, Mwanzo 9, Mwanzo 9 4 mpaka 6, Mwanzo 9 4 mpaka 6, Mwanzo 9 4 mpaka 6 inasema, bali nyama pamoja na uhai, yaani damu yake msile. Hakika damu yenu ya uhai wenu nitaitaka, na kwa mkono wa kila mnyama nitaitaka, na kwa mkono wa kila mwanadamu. Kwa mkono wa ndugu ya mtu nitataka uhai wa mwanadamu. Atakayemwaga damu ya mwanadamu, damu yake huyo itamwagwa na mwanadamu, maana kwa mfano wake Mungu alimfanya mwanadamu. Yaani damu inabeba uhai wa mwanadamu. Damu inabeba nini? Damu inabeba nini? Uhai wa mwanadamu umejikita katika damu. Damu. Mambo ya Walawi 17:11. Mambo ya Walawi 17:11. Mambo ya Walawi 17:11 inasema, kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu. Uhai wa mwili u katika nini? Nami nimewapa ninyi hiyo damu ya madhabahu, Ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu. Kwani ni hiyo damu ifanyao upatanisho kwa sababu ya nafsi. Damu ilipomwagwa juu ya uso wa nchi, wakati ambapo Kaini aliua ndugu yake Habili, ili pia Mungu kuleta upatanisho juu ya uso wa nchi. Unasikia pia Yesu alikufa msalabani, na kwa kupitia damu ya Yesu Kristo tukapata upatanisho, tukapata ukombozi. Damu, tunapozungumzia damu, damu inabeba uhai wa mwanadamu. Damu inabeba taarifa za mwanadamu. Na ndio unasikia nilipoanza kufundisha siku iliyopita nikasema hata habari za matibabu, kama mtu anaumwa ama anaugua, hata akienda hospitalini utasikia wakati fulani madaktari wanauliza hili swali, na kwenu kumewahi tokea mtu aliye na tatizo kama hili au mtu aliye na ugonjwa kama huu? Wangapi wamewahi sikia vitu kama hivyo ama swali kama hilo? Damu kwa namna moja ama nyingine inabeba taarifa za habari ya mwanadamu. Zinabeba nini? Habari za mwanadamu zimejikita katika damu. Uhai wa mwanadamu umejikita katika damu. Damu inaeleza, damu inabeba. Hata kukitokea wakati fulani sitofahamu ya kutoelewa huyu ni mtoto wa nani, ama mtu huyu pengine anatokana na watu wapi, pengine wanatafuta kujua asili ya mtu, huwa wanapima damu. Ambia mwenzako, mwambie damu inabeba asili ya mtu.
Damu inabeba asili ya mtu.
Damu inabeba nini? Inabeba asili ya nini? Inaonyesha mtu huyu asili yake ni nani, huyu mtu anatoka wapi, taarifa zake ni zipi. Damu inabeba asili ya maisha ya mwanadamu. Na ndio unaona wakati fulani wanapima kitu kwa Kiingereza wanasema DNA, ama kwa Kiswahili tunasema vinasaba. Hiyo vinasaba inaeleza taarifa ama asili ya mtu. Na unapoangalia katika maisha ya mwanadamu, wanasema kuna makundi tofauti tofauti ya damu. Pengine kuna kundi la O, unasikia O positive, O negative. Utasikia wakati fulani kundi la AB ama kundi la B na au kundi la A, vitu kama hivyo. Ni makundi tofauti tofauti ya damu. Na wakati fulani wanasema hata katika masuala ya madaktari, utasikia wakati fulani wanasema pengine kundi fulani la damu la mtu fulani ama mtu fulani akioana na mtu fulani, pengine wakizaa watoto, pengine watoto hao watakuwa wanakufa kabla ya wakati, ama ili wanapogundua kuwa pengine watu hawa ujauzito huu unatakana kwa njia moja ama nyingine uhifadhiwe, ili wakati fulani wanapogundua mapema wanahifadhi. Na wanasema wakati mwingine kuna dawa ambazo wanatumia ili wakati ambapo watazaa mtoto mwingine asije akafa kabla ya wakati. Ni kwa sababu ya makundi ya damu. Geukia mwenzako mwambie makundi ya damu.
Makundi ya damu.
Samueli wa kwanza 18:18. Samueli wa kwanza 18:18 inasema, naye Daudi akamwambia Sauli, mimi ni nani na jamaa zangu ni akina nani, au mbari ya baba yangu katika Israeli? Umewahi jiuliza wewe ni nani? Katika damu ya ukoo wa kwenu, hiyo damu inabeba nini? Katika damu ya ukoo wa kwenu ninyi ni akina nani? Sasa katika masuala haya ya damu, mara kwa mara mtu huwa hakwepi asili ya damu ya kwao. Akili inatoka kwa Mungu, mtu anazaliwa nayo.
Amen.
Sijui kama unanielewa. Unanielewa mwana wa Mungu? Nimesema kuna watu wana elimu na hawana nini? Na kuna watu wana akili na hawana elimu. Nikupe mfano. Haujawahi ona mtu ni msomi mzuri, ni profesa, mtu amesoma, ana elimu yake nzuri, lakini katika taratibu za maisha wanasema pengine uvutaji wa nini unadhuru nini afya yako, lakini utampata anafanya nini? Anaweza kumwambia huyu mtu ana elimu na hana akili. Ana elimu na hana nini? Kuna watu wana elimu hata wamesomea masuala ya kifedha, masuala ya nini? Yaani masuala ya kifedha, masuala ya darasani wanaelewa sana, lakini mpe pesa uone kama atazitumia vizuri. Ambia mwenzako, mwambie ana elimu ya masuala ya fedha lakini hana akili ya kutumia pesa.
Ni kweli.
Haya, kuna tofauti ya elimu na akili. Kama Mungu, unajua Mungu ni Mungu wa mipango na ni Mungu wa malengo na ni Mungu wa mbali. Mungu alipoumba mwanadamu, Mungu alipoumba samaki, kabla ya kuumba samaki maji yalikuwepo, na kabla ya kuumba ng'ombe kulikuwepo na nyasi ama majani ambayo atakula na nini na nini, mazingira yalikuwa sawa.
Kabla aumbe mwanadamu, alimtengenezea mazingira ya mwanadamu kukaa katika uso wa dunia. Na kabla aumbe ndege, kwa sababu ndege pengine ni wa kupaa, tayari anga ilikuwepo na vyakula vilikuwepo. Kama Mungu angetaka mwanadamu awe akivuta hivi, ambia mwenzako mwambie awe mtu wa kuvutavuta na nini. Mahali popote kuna moshi lazima kuwepo na chimney. Yaani ukivuta hivi moshi unatokea kule juu. Kama Mungu angetaka wanadamu wawe hivyo, pengine kila mwanadamu angekuwa na kitu hapa juu, chimney ya kutoa moshi ambayo inaingia kwa nini? Kwa mwili. Lakini kwa sababu Mungu hakuumba hivyo, ndio unapata kuna watu wana elimu lakini hawana akili. Haya. Katika Mithali 17:16, Mithali 17:16 inasema, nini maana yake mpumbavu kuwa na fedha mkononi mwake ya kununulia hekima, ikiwa hana moyo wa akili, hana moyo wa ufahamu? Ati nini maana ya mpumbavu kuwa na fedha mkononi mwake ya kununulia hekima, ikiwa hana moyo wa nini? Wa ufahamu. Kumbe unaweza kuwa na hela lakini hauna akili. Zaburi 51:14, Zaburi 51:14, Zaburi 51:14 inasema, E Mungu, Mungu wa wokovu wangu, E Mungu, Mungu wa nini? Uniponye na damu za watu, uniponye na nini? Na ulimi wangu utaimba haki yako. Sijui kama unanielewa. Uniponye na nini? Uniponye na nini? Sasa damu inapokuwa katika uso wa dunia, kile damu yoyote ile ambayo unatakana uichukie, naposema kuichukia ni kugundua upande wa hasi. Pengine katika damu ya kwetu, pengine natoa mfano, pengine masuala ya uchumi yanakuwa ni matatizo. Pengine katika damu ya kwetu masuala ya kiafya ni matatizo. Pengine katika damu ya kwetu masuala ya mafanikio ni matatizo. Pengine masuala ya ndoa, pengine masuala ya kikazi, pengine masuala ya kihatima. Sasa unapokaa na ugundue, utakuonyesha unaanza kuishughulikia, unaanza kuichukia, unaanza kupigana vita vya kiroho. Damu ya kwenu ikatakaswa na damu ya Yesu Kristo, mkaweza kupata ushindi katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amosi 1:6-10 inasema, haya ndiyo asemayo Bwana kwa makosa matatu ya Gaza, naam kwa manne, sitazuia adhabu yake isimpate, kwa sababu aliichukua katika hali ya kufungwa kabila nzima. Ati walichukua katika hali ya kufungwa kabila nini? Geukia mwenzako mwambie, ni kitu kipi huwa kinafunga kabila la kwenu? Ati unapata kabila nzima wamefungwa, wawatie katika mikono ya Edomu. Lakini nitapeleka moto juu ya ukuta wa Gaza, na utayateketeza majumba yake. Na nitamkatilia mbali mwenyeji katika Ashdodi, na yeye aishikaye fimbo ya enzi katika Ashkeloni. Nami nitaugeuza mkono wangu uwe juu ya Ekroni, na mabaki wa Filisti wataangamia, asema Bwana Mungu. Haya ndiyo asemayo Bwana kwa makosa matatu ya Tiro, na kwa manne, sitazuia adhabu yake isimpate, kwa sababu wameitia kabila nzima katika mikono ya Edomu, wala hawakulikumbuka agano la undugu. Kuna masuala fulani yanaweza funga mtu, yanaweza funga kwa sababu ya makosa yaliyofanywa na waliotutangulia, yale makosa walioyafanya. Pengine walimwaga damu, pengine kuna viapo walifanya, kuna maagano yasiyofaa walioyafanya. Sasa wewe unajikuta wewe unafuata na mambo fulani, si kupenda kwako. Twende Mathayo 23. Kuna kitu nataka tukipate. Vile damu, kuna mambo fulani tunayapitia si kupenda kwetu. Nasema maovu aliyoyafanya katika hiyo Amosi 1:6-10 yalifunga kabila nzima. Yalifunga nini? Yalifunga pengine ukoo mzima, yalifunga watu wote na vifungo. Sasa hapa nataka uone vile damu iliyomwagwa siku ambazo ni za mtu ambaye anaitwa Kaini. Alipomwaga damu ya ndugu yake anaitwa nani? Habili. Hiyo damu iliendelea ikinena, ikileta kisasi juu ya uso wa nchi. Watu wanapitia mambo fulani, kumbe ni damu ambayo inafunika uso wa nchi. Tuangalie Mathayo 23. Mathayo 23. Mathayo 23. Nataka tusome mstari wa 29 mpaka 39. Mathayo 23, 29 mpaka 39. Mathayo 23, Mathayo 23, 29 mpaka 39. Biblia inasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mmejenga makaburi ya manabii na kuyapamba maziara ya wenye haki.
Na kusema kama sisi tungalikuwapo zamani za baba zetu, hatungelishirikiana nao katika damu ya manabii, hata tungeshirikiana nao katika nini? Katika damu ya nini? Hivi mwajishuhudia wenyewe ya kwamba ninyi ni wana wao waliowaua manabii. Ameweza kumwambia ati ni wana wao waliowaua nini? Hata ukiona mtu ana roho ya kuwasiwasi, mtu anakuwa mtu wa kupinga pinga, mtu anakuwa tu ni mtu ambaye wakati fulani pengine katika ukoo wa kwao ama kwa kabila la kwao ni kabila la uasi. Ambia mwenzako mwambie ni damu ya uasi. Mwambie wewe ni mwana wa nani? Mlifanya nini katika kizazi chenu? Kizazi chenu kilikuwa kinakaribisha manabii ama kilikuwa kinawaua? Haya, kijazeni basi kipimo cha baba zenu. Ati kijazeni nini? Ambia mwenzako mwambie hicho kipimo huwa kinaenda kikijaa. Kwa sababu hiyo damu inashuhudia. Damu inabeba ushuhuda. Angalia mahali popote ambapo watu walikataa hata kukaribisha wamishonari. Watu walisimama kinyume na wamishonari. Angalia katika taifa lolote lile, maeneo ambayo watu hawakukaribisha mamishonari, na angalia maeneo ambao waliotutangulia walikaribisha mamishonari. Hata maendeleo yako tofauti. Hata maendeleo ya hayo maeneo yako nini? Sijui kama umefanya uchunguzi. Utaona hata watu wa mahali pale kuna maendeleo, lakini mahali ambapo walikuwa wanakataa, hata mpaka leo hii, hata pengine kwa mipangilio ya kiserikali, hata unaweza pata hawakumbukwi. Unaweza shangaa mbona sisi kwetu huwa hata serikali ikipanga vitu vyao haikumbuki kama sisi tupo. Ambia mwenzao mwambie si kupenda, inategemea misingi. Ati damu yao inawashuhudia kwa sababu kizazi chao baba zao waliua nini? Manabii. Kijazeni basi kipimo cha baba zenu. Enyi nyoka, wana wa majoka, mtaikimbiaje hukumu ya jehanamu? Kwa sababu hiyo, angalieni, mimi natuma kwenu manabii na wenye hekima na waandishi, na wengine wao ninyi mtawaua na kuwasulubisha, na wengine wao mtawapiga katika masinagogi yenu na kuwafukuza mji kwa mji. Hivyo ije juu yenu damu yote ya haki, ije juu yenu damu yote ya nini? Iliyomwagika juu ya nchi. Hadi damu yote ya haki iliyomwagika juu ya nini? Tangu damu ya Habili, tangu damu ya nani? Yule mwenye haki, hata damu ya Zakaria bin Barakia, damu ya Zakaria bin nani? Mliyemuua kati ya patakatifu na madhabahu. Amini nawaambieni, mambo haya yote yatakuja juu ya kizazi hiki. Ee Yerusalemu, Yerusalemu, uwauaye manabii na kuwapiga kwa mawe wale waliotumwa kwako, ni mara ngapi nimetaka kuwakusanya pamoja watoto wako kama vile kuku avikusanyavyo pamoja vifaranga vyake chini ya mabawa yake, lakini hamkutaka. Angalieni nyumba yenu mumeachiwa hali ya ukiwa. Ati nyumba yenu mumeachiwa hali ya nini? Kwa maana nawaambia hamtaniona kamwe tangu sasa hapa hata mtakaposema amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Kama hapata kuwepo na mtu wa kulibariki jina la Bwana, kuliitia jina la Bwana, vizazi vyote vilivyomwaga damu, hiyo damu inabeba hukumu. Hiyo damu inashuhudia wakati anasema toka damu ya Habili. Ameweza kumwambia toka damu ya nini? Mpaka inasema mpaka damu ya Zakaria ya nani? Imesema mtu Zakaria bin Barakia ati aliyeuawa madhabahuni. Hiyo damu inashuhudia. Wana wa Mungu, damu yoyote ile, tusicheze na masuala ya damu. Tusicheze na masuala ya damu. Wana wa Mungu, masuala ya damu huwa na hukumu kizazi baada ya kizazi. Hapo wanaposema mpaka unasikia wanasema uzao wa nyoka, nyinyi uzao ambao ni mkatili, uzao watu wasiofaa. Anasema nchi yenu imebaki ukiwa. Kumbe mahali popote ambapo damu inalia na damu inadai, hiyo damu huwa inaleta vifuniko tofauti tofauti kufunika uso wa nchi. Na ndio ukisoma kitabu cha Waebrania, tutakuja hapo 12:24. Waebrania 12:24, Waebrania 12:24, Waebrania 12:24 inasema, na Yesu mjumbe wa agano jipya, damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko damu ya Habili. Inenayo mema kuliko damu ya nani? Kumbe damu yoyote ile, viapo ama viunganishi vya damu yoyote iliyotendewa visivyo katika uso wa dunia, hiyo damu huwa inaenda ikitangaza vifuniko vya aina tofauti, vinafunika wanadamu kuleta kisasi katika uso wa dunia.
Sasa pengine mwana wa Mungu anaweza niuliza swali, aniambie mtumishi wa Mungu, damu, tuonyeshe baadhi ya vifuniko vya damu fuatilizi katika uso wa dunia. Nije kidogo hapa, baadhi ya vifuniko ambavyo wanafunikwa navyo wanadamu vya damu fuatilizi, baadhi ya vifuniko vinavyofunika wanadamu vya damu fuatilizi, aina tofauti tofauti ya vifuniko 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 vya damu nini? Aina tofauti tofauti ya vifuniko vya damu nini? Nataka nikupe mfano. Aina tofauti tofauti ya vifuniko vya damu fuatilizi na vile vinafunika wakazi wa nchi. Unaweza shangaa, mbona mimi nachukiwa tu bila sababu? Mbona mimi hata nifanye kitu hakikai? Kumbe kuna vifuniko vya damu fuatilizi vinafunika. Tulisoma, ninataka nirejelee hapa kabla nikupe hii, niweke msingi kidogo hapa. Tulisoma katika Amosi 1:6, Amosi 1:6 mpaka 10 inasema, Amosi 1:6 mpaka 10 inasema hawa watu, ilitaja vitu pale Amosi 1:6 mpaka 10 ambayo inasema haya ndiyo asemayo Bwana kwa makosa matatu ya Gaza. Ati makosa matatu ya nini? Makosa matatu ya nini? Naam, kwa maine sitazuia adhabu yake isimpate, kwa sababu walichukua kabila nzima katika hali ya kufungwa, kabila nzima wawatia katika mikono ya Edomu. Lakini nitapeleka moto juu ya ukuta wa Gaza, utateketeza majumba yake, nami nitamkatilia mbali mwenyeji katika Ashdodi, katika nini? Na yeye aishikae fimbo katika Ashkeloni. Naposema Ashkeloni inaongea kuhusu Gadi. Ashkeloni pia inaitwa nini? Gadi. Nami nitageuza mkono wangu uwe juu ya Ekroni. Inaposema kuhusu Ekroni ni Gadi pia, na mabaki wa Filisti wataangamia, asema Bwana Mungu. Haya ndiyo asemayo Bwana kwa makosa matatu ya Tiro, naam, kwa maana sitazuia adhabu yake isimpate, kwa sababu wameitia kabila nzima katika mikono ya Edomu. Wameitia kabila nzima katika mikono ya nani? Wala hawakulikumbuka agano la undugu. Geukia mwenzako mwambie, wewe mwenzangu, unakumbuka agano la undugu? Ambia mwenzako mwambie, una agano la undugu? Nauliza swali, agano la undugu. Mungu akamwambia Kaini, akamwambia ndugu yako yuko wapi? Mungu alikuwa anamkumbusha agano la undugu, akasema, je, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Wana wa Mungu, agano la undugu. Hasa watu wengi hatuna agano la undugu. Agano huwa tunasema hivi katika agano la undugu. Angalia Wakristo wengi vile wanashambuliana, angalia vile wanapigana kwa mitandao, ndio ujue. Ambia mwenzako, mwambie agano la undugu. Biblia inasema hata kama mtu amekosea, mrejesheni. Kwa nini? Kwa upole. Jaribu kumrekebisha nini na nini na nini, lakini angalia vile tunararuana. Ambia mwenzako, mwambie angalia vile tunakulana na kuumana. Agano la undugu halina nguvu. Angalia ndugu zetu wa madhehebu mengine ama wa ndugu zetu, hata kwa njia moja ama utaona hata kama ndugu yao amekosea, hautaona wakishambuliana huko kwa mitandao na nini na nini na nini. Utaona kwa njia moja ama nyingine wanafunika uchi wa ndugu yao, lakini baadaye wanamrekebisha. Niwape mfano kwa Biblia. Kwa nini mtu ambaye anaitwa Hamu katika watoto wa mzee anaitwa nani? Mzee nani wasomi wa Biblia? Mzee Nuhu. Si ni Nuhu huyu? Watoto wake si kulikuwa na Hamu na Jafeth na nani? Na nani? Na Shem. Jafeth, Shem na nani? Na Hamu. Licha ya kuwa baba yao alikuwa amefanya makosa, amelewa na nini na nini na nini, lakini hawa wawili Jafeth na nani? Na Shem walifunika uchi wa baba yao, agano la undugu. Lakini huyu Hamu, ambia mwenzako, mwambie Hamu. Hamu alisimama akamlipua papo hapo. Akamlipua nini? Lakini ukisoma Biblia vizuri utakuja unapata Mungu alipokuwa akitamka ama baraka, hata huyo mzee alipokuwa akibariki, akileta baraka, uzao wa Hamu ukawa umebeba laana. Ukawa umebeba nini? Akasema hawa wengine, ukiangalia uzao wa Shem Na Jafeth. Hapo ndio unapata kuna wengine ni wale wandugu wa Uingereza huko, wazungu, hii uzao mwingine ni wandugu wa Asia kule, Wahindi, lakini uzao wa Ham ukakuwa ni kama sisi tunaoendana na sisi weusi hapa wa Afrika. Ambia mwenzako, mwambie sisi wa Afrika kama vile nywele zetu ni ngumu, mambo yetu ni magumu sana. Kuna tofauti ya injili za Ulaya na injili za Afrika. Ambia mwenzako, mwambie injili za Ulaya na injili za Afrika hazifanani. Mazingira ya Ulaya, mazingira ya nini? Hata kama una mambo magumu utakuja unapata mambo yao ni ya kutiwa moyo nini na nini. Kuna vitu vingine kuhusu uchumi haiwasumbui sana. Lakini sisi Afrika, ambia mwenzako, mwambie sisi Afrika waliotangulia hawakuabudu Mungu wa kweli. Waliabudu miungu, waliabudu mizimu, waliabudu masanamu na nini na nini. Na ndio unaona injili ya Afrika, injili ya nini? Unajua siku moja nilifanya uchunguzi nikasema, jamani, angalia watumishi wa Ulaya kama wasomi wale ambao mnafanya research kwa watumishi wa Ulaya kule. Kuna mtumishi kama kijana tu mdogo anaitwa mtumishi Joel Osteen. Ukimwangalia Joel Osteen hata hahubiri na nguvu, anahubiri tu taratibu. Unasikia tu anasema, even if you never got it yesterday, but I know in God tomorrow you shall get it. Anakutia tu watu moyo, anamwambia hata kama jana haukupata, lakini kwa ndani ya Mungu hata kesho unaweza ipata. Lakini kijana ana umati wa watu. Ambia wenzako, mwambie, ukiona umati wa watu, ukiangalia hatumii nguvu. Lakini injili ya Afrika, ambia wenzako, mwambie injili ya Afrika, injili ya Afrika ni ya